Naweza nikaongea na wewe kwa sauti hii hii ya upole, lakini ukanielewa kwamba nimekusudia kukwambia kitu gani. Na labda wanaweza kuona sizungumzi kwa sauti ya ukali kama wanavyozungumza wengine, lakini unajua kuongea na mtu na kufahamu sio tu lazima kufoka. Labda kuna wale waliofikiri labda simama, asi atakuja tu anapita anaenda zake. Lakini kweli nimekuwa nikipita, nikiibua maovu, nikiwasema watu. Kwa hiyo tunakwenda hivyo.
Umeshafanya kazi sasa na Rais John Magufuli kwa takriban miaka 5 kama msaidizi wake, na sasa binafsi kama msaidizi wake wa karibu unamzungumziaje?
Ni mtu ambaye si rahisi kumdanganya, kwa sababu anapokuita na kukuuliza kitu alishakitafuta, ana taarifa zote. Na unapomdanganya ndo pale anapokuwa mkali. Kwa hiyo si rahisi kudanganyika. Ni mtu ambaye anapenda kuona mambo yanakuwa, ni mtu wa matokeo. Anapenda kuona matokeo ya jambo alilolianzisha. Sio kwamba tumekwenda, bahati mbaya tuko mbioni linaishia njiani. Anapenda kuona kitu kinafanyika. Kwa hiyo kama watu wote tungemuelewa anachokitaka, basi Tanzania hii tungekwenda haraka sana kama tunavyokwenda sasa hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anasimama na nafasi yake. Ni mzalendo ambaye anaonesha kwa vitendo, haoneshi kwa mdomo kwamba mimi mzalendo, lakini vitendo hakuna.
Na mbali na majukumu ya kisiasa ulionayo, muda wako mapumziko unapenda kutumia katika shughuli gani hasa?
Mimi nina vijukuu hapo juu. Hivyo ndio vinani keep busy. Mapishi kwa bahati
Maka ngine tunajiuliza sasa hivi makamu wa rais anapata muda kuingia jikoni na kupika kweli?
hata nikitamani narudishwa nyuma.
Wanakuzuia
Saa ingine unatamani kuingia huko, mama, usiingie huko. Kwa hiyo unarudi nyuma kidogo. Lakini ningetamani sana siku moja moja na mimi niingie nifanye, lakini kwa masharti ya kazi naona wanazuia, huwezi kufanya hivyo. Kufaulu katika maisha au kuwa na maisha ambayo yanakuridhisha ni wewe mwenyewe, na kujiangusha katika maisha ni wewe mwenyewe. Ni kweli kwamba wakati mwingine watu wanakosa fursa, lakini ni kujua kwamba zile fursa chache zinazokuzunguka unazitumiaje, unakwendaje, unaulizaje, unamwambia nani akusaidie. Watu hatukuzaliwa tu, wazungu wanasema na vijiko vya fedha mdomoni, with the silver spoons mdomoni. Hapana, kijiko unakitafuta. Karibuni sana.
na kufanya interview zaidi ya hii zaidi.
Asante, karibuni sana.
Asante sana.